Kumalizia, leo tunaangalia faida za utii na hasara za kutokutii. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tutaangalia faida za utii na hasara za kutokutii. Tumekuwa na mwendelezo wa hili somo, tumejifunza kuhusu utii, tumejifunza kwa mapana marefu sana, kwa sababu utii ni kama kiini cha maisha ya mwanadamu. Utii ni kama uti wa mgongo wa maisha ya mwanadamu. Utii ni kama umebeba maisha ya mwanadamu. Amen. Amen, amen. Nilikuwa na tafakari sana, nikaona kwamba utii upo katika nyanja zote. Utii uko nyanja zote. Tukianza katika nyanja za familia. Mme anataka mke amtii na amtii kabisa kwa moyo wake wote. Hawa wazazi ambao ni mke na mme wanataka watoto wawatii. Watakachokisema ndivyo watoto wao wafanye. Watoto hawa wakienda shuleni, walimu wanataka hawa watoto wawatii. Mkuu wa shule anataka walimu wote wamtii. Ukienda kanisani, askofu anataka wachungaji wamtii, wachungaji wake walio chini yake. Na wachungaji wanataka washirika wamtii huyu mchungaji kwa kila atakachokiongea. Ukija serikalini, viongozi wanataka raia wote wawatii. Yaani hiyo ni utii bila shuruti. Kila kona utakapopita ni utasikia utii, utii, utii. Kwa maana hiyo ni kwamba hata ukija huku kwa Mungu ni lazima utii. Kama wale tu wa kwa shetani wanatii, tena wanatii kweli kweli, kwa sababu wasipotii kwa hiari wanatiishwa. Sembuse huku kwa Mungu. Yaani ni kwa Mungu tu, kwa sababu Mungu wetu ni mpole, amejaa huruma, amejaa fadhili. Basi watu wanaona kwamba wanaweza wakaishi wanavyotaka tu, wakafanya wanavyotaka tu. Lakini nataka nikwambie ukweli kabisa. Maisha ni kanuni. Ulimwengu wa roho ni halisi. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Yaani ukubali ukatae, maisha ni kanuni. Maisha ni mfumo. Kama hivyo nilivyokuambia, tukija kwenye swala la utii, kila kona utatakiwa kutii. Kazini bosi atataka umtii. Akisema kuingia kazini ni saa 2, ni saa 2, watu wanakuwa wamesha sign in saa 2, kwa sababu ukienda saa 5 utafukuzwa kazi. Utii. Yaani utii umebeba maisha ya mwanadamu. Sasa huwezi kutaka kwamba wewe watu wakutii. Kama ni mwanaume unataka mke wako akutii, watoto wako wakutii, watu wakutii, kama ni kiongozi wa kanisa, kama ni kiongozi wa shule unataka watu wakutii. Halafu wewe hautaki kutii, hutaki kumtii Mungu, hutaki kutii mamlaka. My dear friend, kama ambavyo wewe ungechukua nguvu ya kumtiisha mtoto wako asiyetii, ndivyo ambavyo hivyo hivyo Mungu atatumia nguvu ya kukutiisha wewe, lazima utatii. Na kama ukifanya mzaha kwenye serikali, pia kwenye mamlaka, na wenyewe watakutiisha. Kutii ni lazima. Bwana Yesu apewe sifa. Kutii ni lazima. Usipotii, maandiko yanasema kutokutii ni uasi. Tena kwenye kitabu cha Samuel wa kwanza anasema ni kama dhambi ya uchawi na vinyago. Ndio maana nikisoma maandiko naona Mungu yaani anakasirika sana kwa mtu asiyetii. Yaani Mungu akikupa maagizo yake, usipofanya kama Mungu alivyokuagiza, yaani atakayokupata utashangaa. Lakini katika kutafakari, mimi napenda sana kutafakari. Napenda sana kutafakari. Yaani mambo mengi nachukulia muda na yatafakari. Napenda sana kutafakari. Unajua kwa nini asilimia kubwa ukikosa utii lazima upate mapigo? Yaani ukikosa utii ndio utapata mapigo.
Kuanzia kwenye ngazi ya familia mpaka ngazi ya mwisho. Tuanze kwenye ngazi ya familia. Mume umemwambia mke afanye kitu fulani, hajafanya. Umemwambia mara ya kwanza hajafanya, au umekuja kuna jambo fulani unataka kuweka mambo sawa, unamwambia nyamaza, naongea, nyamaza, naongea, nyamaza, naongea, kifuatacho ngumi, meno nje, kang'olewa meno. Ataenda huko analalamika, nimeng'olewa meno. Kwa watu wanaopenda kusikiliza tu malalamiko pasipo kusikiliza sababu ya kung'olewa hayo meno, atamlaumu huyo mwanaume. Lakini ukija ukichunguza sana baadaye, unaweza ukaja kugundua kwamba kumbe huyu ameng'olewa meno na huyu mume wake kwa sababu yeye ndiyo chanzo, ndiyo jaribu. Amelitafuta akalipata. Ngazi ya familia. Tunakuja kwa ngazi ya shule. Shule ina utaratibu, shule ina kanuni. Mzazi umempeleka mtoto shule, umelipa ada, hata kama umelipa ada kamili. Asipofuata utaratibu na kanuni ya shule, ataadhibiwa, atapewa adhabu. Wakiona hasikii, mwisho watamfukuza. Tuje kanisani. Kila kanisa unaloliona chini ya jua hili lina utaratibu. Huwezi kusema wewe umetoka tu ulikotoka unaenda kufanya kanisani unachokitaka. Watakuonya na kukuonya na kukuonya. Ikishindikana watakufukuza. Utatengwa. Tupo kwenye hapo ngazi ya kanisa. Tunakuja kwenye mamlaka. Mamlaka ikikwambia A, unasema sifanyi. Wanakuambia nyamaza, naongea. Nsiongei, sinyamazi, nitaongea maana nina haki. Utatafuta kuvunjwa miguu, utavunjwa kiuno, utang'olewa meno. Lakini ukishang'olewa meno, umevunjwa miguu, umevunjwa kiuno, unakuja huku unakuja kupiga makelele. Watu wasiopenda kutafakari na kuchambua mambo kwa kina waangalie sababu ya wewe kuvunjwa mguu, kung'olewa meno na kuvunjwa kiuno. Mwisho wa siku wanakuja kugundua kwamba kumbe wewe mwenyewe ndio unayejivunja mguu, ndio unayejing'oa meno, ndio uliyojivunja kiuno. Kwa sababu ni lazima utii. Yaani ukikataa kutii, utatii tu kwa lazima. Ukija kwa Mungu pia iko hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kusema eti kwa sababu Yesu alikufa msalabani, basi tunaishi tu tunavyotaka, alafu tunaenda mbinguni. No. Hakuna kuishi unavyotaka. Yaani maadam uko chini ya jua hili, maisha ni kanuni, maisha ni utaratibu, maisha ni mfumo. Ni lazima ujifunze tu. Ukiambiwa kaa, jifunze kukaa. Hata kama una kitu unataka kuuliza, kaa kwanza, halafu ndo uulize, mbona mnaniambia nikae? Watakwambia tumekuambia ukae kwa sababu 1, 2, 3. Halafu kama una hoja sasa, ndo utaendelea kutoa hoja kwa adabu na heshima ukiwa umekaa. Maana ukisimama watakukalisha. Utakalishwa. Yaani maadamu uko chini ya jua, utii ni lazima kwenye kila mahali, kwa sababu wewe mwenyewe ambao unakosa utii unataka watu wakutii. Wewe mwenyewe ambaye unaweza ukawa ni sababisho la kutaka watu wasitii, lakini wewe mwenyewe unataka watu wakutii, ndio maana unawashawishi wasitii ili kusudi wakutii wewe, wasitii hicho ambacho umeambiwa watii. Utii ni lazima. Utii ni lazima. Yaani nimetafakari sana, utii ni kiini cha maisha ya mwanadamu. Katika kila nyanja. Usipokuwa mtii utapata madhara, na ukiwa mtii utapata faida. Tena faida kubwa ambayo wewe mwenyewe utashangaa. Faida kubwa sana. Yaani utapata amani, utaishi kwa amani. Yaani utapata amani, utapata utulivu utakaoanza kwako wewe mwenyewe, na itakuja hiyo amani na kwa wengine.
Huo utulivu utakaopata kwenye kutii utaanza kwako wewe mwenyewe na utaenda na kwa wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tunamtii Mungu ni lazima. Tunatii mamlaka zilizopo ni lazima. Tunatii uongozi, yani tunatii popote tulipo, walio juu yetu ni lazima tutii. Tunatii familia zetu ni lazima. Yaani usipotii utapata mapigo tu. Kama hata mtoto wako mwenyewe uliyemzaa wewe. Mtoto umemzaa mwenyewe. Unamwambia kile unalomwambia hakuelewi. Unapiga mtoto mpaka unavunja mguu. Watu nje wakikuona haraka haraka, mtoto akianza kulalamika, baba gaidi sana huyu, ananipiga mpaka amenivunja mguu. Kwa mtu asiyekuwa na hekima ataanza kulaumu. Lakini kwa mwenye hekima atatafuta kujua umefanya nini mpaka umepigwa, umevunjwa mguu. Kwa sababu hawezi akatoka tu mtu huko akaja kukuvunja mguu. Tuambie kwanza umefanya nini. Kama umeonewa ni ishu nyingine, na watu wote watakutetea. Watu wote watakutetea. Lakini tukikuona kwamba uliambiwa kaa na ukawa umekaa. Kaa umesimama, kaa umesimama, kaa nimesema sikai, nasimama, nina haki. So kwa dunia hii, iwe kazini, iwe nyumbani, iwe kanisani, iwe shuleni, iwe serikalini, yaani iwe kwa Mungu, popote pale ukiambiwa kaa, kaa, tena chap kwa haraka, kwa faida yako na ya familia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa faida yako na ya familia yako. Yaani nimesoma Biblia toka kitabu cha Mwanzo. Nimeangalia madhara yaliyopata watu ambao hawakutii. Ni mazito. Madhara ni magumu sana. Yaani kosa la kutii kwa macho ya kawaida linaonekana kama dogo sana. Lakini ni kosa kubwa sana. Madhara yake ni makubwa sana. Alafu ukitii sasa. Ukitii, yani kama kitu kidogo sana. Lakini nakwambia ukitii faida yake ni kubwa sana. Yaani hichi kitu utii ni cha thamani sana kwenye maisha ya mwanadamu. Ndio maana usipokaa sawa, adui atapambana kabisa kuona kwamba anakunyang'anya hiyo roho ya utii ili aanze kukutesa. Kwa sababu akikunyang'anya roho ya utii, basi atakuendesha kama gari bovu. Kama gari bovu. Shida, dhiki, mateso, adha vyote vitakuwa juu yako. Mapigo yote yatakuwa juu yako. Yaani mapigo utakayoyapata utabaki unajiuliza kwamba hivi kwa nini napitia mapigo yote haya? Kumbe tatizo ni moja tu, umenyang'anywa utii, hujatii, hujui kutii. Basi hujui kutii. Kutii sio ujinga. Kutii sio utahila. Kama Yesu mwenyewe alitii. Yesu alitii. Yesu alitii. Ukitaka maandiko, nina uwezo wa kukupa maandiko zaidi hata ya 10 ya jinsi Yesu alivyotii. Na ndio maana watu wasiojua wanafikiri Yesu alisulubiwa au aliuawa na mamlaka. No. Yesu alipopelekwa kwa Pilato, Pilato akasema sioni kosa la mtu huyo. Kwani amefanya nini? Watu wanaongea amefanya hiki, amefanya, kwani amefanya nini huyu? Mbona sioni kosa? Kwa sababu alikuwa anaishi kwa utii. Alimtii Mungu, alitii na mamlaka. Hivi wewe piga hesabu tu, Yesu angekuwa alikuwa anawaambia watu, unajua huyu Pilato gaidi sana, huyu Pilato hafai. Yaani Pilato huyu, alafu watu wamemrekodi, akifika pale Pilato angemdaka kama nyama. Pilato angemdaka kama nyama. Lakini Yesu hata alipoletewa maswali ya mtego, kwamba je, ni halali kulipa kodi? Akajua hawa wananijaribu. Akaambia nileteni shekeli. Wakamletea hiyo hela. Ilikuwa ni dinari si ile. Akageuza akaangalia, akauliza hii sanamu ya nani? Wakamwambia Kaisari. Akamwambia zote ya Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mpeni Mungu.